Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza. Yesu anaweza.
Amini tu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza. Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza.
Tunatarajia mambo makubwa siku ya leo kwa ajili ya mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Mama pendwa, ndio maana nakupenda. Piga makofi na vigelegele kwake. Mrembo wa Bwana Yesu kutoka Chamuita.
Haleluya. Asante.
Mgeni rasmi anapoingia namna hiyo, nisikie vigelegele. Unaweza ukakaa na unaweza ukaja. Nisikie vigelegele. Piga makofi ya
Jina lako Baba limeinuliwa. Wengine wanataja nafasi ya Mungu, lakini sisi tunalitaja jina lako Baba. Jina lako limetenda mambo ya maajabu, dunia yote inajua, hakuna Mungu mwingine. Wewe ni mfalme, wewe ni Baba, tunaimba jina lako, wewe ni Mungu. Jehova Nisi, Jehova Mungu wa pekee, Jehova Jireh, Jehova Nisi.
Ukisema neno Baba, ukisema neno unatenda. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Ulifanya mambo makubwa wakati wa wana Israeli, uliwavusha Baba kwenye bahari ya Shamu. Eliyahu aliweza kutunga wimbo wa ajabu, akikufurahia wewe Mungu wa maajabu. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova ile, oh. Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova Nisi, Jehova Shammah, Jehova ile,
Asante. Wewe. Amina.
Hii ni risala fupi ya historia yangu mimi Upendo Zablon Sanga. Upendo Sanga, mimi ni mtoto wa tano katika familia ya mzee na mchungaji Zablon Sanga. Nimezaliwa mkoani Mbeya. Asili yangu mimi ni mtu wa Njombe Makete Lupalilo. Nimeanza kumwimbia Mungu nikiwa Sunday school na baadaye nikaingia vijana Chipukizi na CTM. Nimeimba kwaya mbalimbali mkoani Mbeya kama kwaya B na Paradiso kwaya. Mwaka 2002 nikahamia Dar es Salaam. Nilijiunga katika kwaya ya Uinjilisti Mikocheni, na wakati huo nikiwa naimba kwaya ya wamama iliyokuwa ikiitwa WWI, wanawake waenezao Injili, katika kanisa la EAGT kwa mchungaji Mfiru. Mwaka 2008 nilianza kumwimbia Mungu kama mwimbaji binafsi mpaka sasa. Mimi nikajiongeza zaidi ya kumtumikia Mungu katika uimbaji tu. Nimejiongeza zaidi katika kumtumikia Mungu, si katika uimbaji tu, bali nimejiunga katika magrupu mbalimbali ambayo hata hapa yapo yanayohubiri Injili ya Yesu, kama vile grupu la makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, Biblia ni zaidi ya mgodi, Upendo Family, na pia katika kanisa hili la Maisha Ushindi ninapoabudu mahali hapa, ninamtumikia Mungu katika kwaya ya wamama inayoitwa Jeshi Kubwa. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia vile vile ni mwinjilisti wa kuwaleta watu kwa Yesu wao. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wengine, lengo langu la ibada hii hasa ni kumshukuru Mungu wangu kwa miaka 18 ya huduma yangu, na bado nikiwa naendelea na huduma na pia vile vile nikiendelea kufanya na uinjilisti pia wa kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ibada hii nitakwenda kuifanyia Mbeya Pale nilipozaliwa katika kanisa la Pentecost Stable Church kwa Mchungaji Richard Mwaswala. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni wengine, nimeandaa kalenda ya mwaka 2026 na keki kwa ajili ya kuuza ili niweze kusapotiwa katika uandaaji wa ibada ya shukrani tena mkoani Mbeya. Mungu awabariki sana wageni waalikwa pamoja na mgeni rasmi na wageni wote. Mungu awabariki sana.
Sanga, naomba utashuka chini, utamkabidhi mgeni rasmi, atakuwa anaitafakari wakati mtumishi wa Mungu Christina Mbilinyi anaimba, na baadaye mgeni rasmi atakuja kukijibu risala na tutaendelea na tukio zima la kula keki. Mungu akubariki sana. Utaandaa pesa yako kwa ajili ya kula keki jioni ya leo kwa ajili ya kumsapoti ndugu yetu Upendo Sanga. Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu Christina Mbilinyi, ubarikiwe.
Piga Yesu makofi mazuri namna hii. Asante. Sina mashaka na Yesu wangu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amen. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa neema ambayo amenipa kuwepo mahali hapa, lakini nasikia tu kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu sana, kwa sababu nafasi hii ambayo dada Upendo amenipa, sijui nini kilimsukuma ndani ya moyo wake kunipa nafasi hii maalum. Naomba niseme tu mimi ni mgeni mwalikwa, lakini mgeni maalum. Kwa hiyo nitafanya kwa sehemu yangu ili mgeni rasmi wetu akiwa mdogo, najua amepita kwenye changamoto nyingi za kibinadamu, lakini neema ya Mungu haikumpungukia, ikamsaidia kuendelea kusonga mbele, lakini kuendelea kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu sisi ni mashahidi, tunapitia mambo mengi sana kama wanadamu, na wapo wenzetu ambao tulikuwa nao katika safari ya wokovu, lakini kuna namna waliishia njiani wakashindwa kuendelea. Kwa hiyo jambo hili si jambo dogo. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana na kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa neema ambayo Mungu amempa ya kusimama na kuendelea kumtumikia Mungu. Miaka 18 si haba. Mimi ndo kwanza ninaanza kama mwimbaji chipukizi. Kwa hiyo ninajisikia kutiwa moyo na kujifunza pia kwa hawa ambao wametutangulia, ingawa nimeanza kumtumikia Mungu muda mrefu toka nikiwa mdogo kanisani hivyo, lakini ile sasa kusema nasimama kama mwimbaji binafsi ndio safari imeanza. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu nina watu ambao wako mbele yangu kama barua na kioo, nitajifunza kwao na kuona namna gani naweza kusonga mbele. Kwa kusema hayo machache, nitakwenda kuzindua tukio la keki. Nitakwenda kuzindua tukio la keki kwa utaratibu ambao umewekwa. MC, naomba unisaidie.
Kwa jina la Mungu Baba,
Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Piga makofi na vigelegele. Asante Yesu. Keki inakatwa namna hiyo. Endelea kupiga makofi. Endelea kupiga makofi. Ongeza na vigelegele. Ongeza na vigelegele. Keki inaendelea kuandaliwa namna hiyo na mgeni rasmi. Imezinduliwa rasmi na kubarikiwa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Piga makofi na vigelegele. Asante. Hilo lilikuwa tukio la kwanza la kuibariki kwa maombi, lakini mgeni rasmi atatuambia keki hii ameizindua kwa kiasi cha pesa za shilingi ngapi za Kitanzania. Mgeni rasmi, umezindua kwa maombi, lakini tunatamani kuona kile Mungu amekubariki nacho kwa uzinduzi wa hii keki, wakati wengine wanajiandaa kuja kulishwa na mgeni rasmi kwa pesa ambazo wamejaliwa na Mungu. Tumeambiwa na muandaa tamasha ama ibada kwamba hii ni ibada, na kama ni ibada, unapokuja kula keki maana yake unakuja kuungana naye kwa sadaka yako, na hiyo sadaka basi Mungu akusemeshe, Roho Mtakatifu aendelee kukusemesha wakati mgeni rasmi anatuambia sasa anaizindua kwa kiasi cha shilingi ngapi. Karibu mgeni rasmi.
Amen. Nitakwenda kumlisha dada Upendo
Ndio.
kwa kiasi cha shilingi 100,000.
Piga makofi na vigelegele.
Lakini sasa hivi nitampatia 50,000, alafu wiki ijayo nitakamilisha iliyobaki.
Amina. Piga makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana mgeni rasmi. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Piga makofi. Piga makofi na vigelegele. Lakini mgeni rasmi ana zawadi yake pia kwa ajili ya upendo, anamkabidhi na neno. Naomba piga picha usogee uweze kupata picha nzuri.
Niliona nimvishe pia nguo kwa sababu bado kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo nikaona ni vizuri apate na vazi la kuvaa anapoendelea kumtumikia Mungu.
Amina. Amen. Alafu aliachaga kula keki ila leo anakula kwa ajili ya wewe. Hizi diet hizi. Haya wifi na kuheshimu acha nini? Asante, tunaendelea na 10,000 10,000. Prince aje ale keki. Piga makofi kwa ajili ya Prince. 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. 5,000 jamani, wakati mgeni rasmi wa yake anakuja. Naomba apate keki 2,000. Tunaendelea 2,000.
Naomba mchungaji asifiwe alishwe keki kwa shilingi 5,000.
Mchungaji asifiwe, njoo ule keki kwa 5,000. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. 5,000 mchungaji asifiwe. 2,000. 2,000. 2,000 atufibwege mchungaji umputi atifibwege, atufibwege asipakuli keki.
Ninayo sababu ya kumbariki Mungu kwa ajili ya siku ya leo nzuri, na tumekuja hapa kwa lengo moja, na hilo lengo lilotuleta, kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi ili aweze kuja kusema neno, mimi nikiwa mpambe wake tu nimemsindikiza, nilikuwa ninaomba taifa la Mungu tusogee viti vya mbele. Kumbukeni mimi ni mchungaji. Ninaomba wote tuliokaa kule nyuma tusogee hapa, kwa sababu hakuna mtu tunayemsubiria. Tusogee tu taifa la Mungu hapa ili tuweze kupata picha pia, sawa? Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa ufalme, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba waimbaji wazuri nyie msogee huku. Msogee huku ili tunapoambia mtoe hela mtoe vizuri. Mtumishi wa Mungu Kinyonga na Chula usogee huku. Huku. Watumishi wa Mungu wazuri, Shining Band, naomba msogee huku. Huku. Alafu ahadi yenu na naomba muendelee kutafakari hapo. Sisi tunapokea ahadi na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamna hela basi tutauziana hata tai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Yoshua Francis, niko pale Kigamboni. Tunaendelea kumtumikia Mungu pamoja mahali pale. Haleluya. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye ndo mgeni wetu, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa upendo na kwa kanisa la Mungu, ameona ni jambo jema afike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamkaribisha, ninaomba tufungue tuone Biblia, tusome angalau mstari mmoja, si ndio? Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ambayo Bwana ameifanya. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 10. Tuko kwenye ibada, si ndio watumishi wa Mungu? Tuko kwenye ibada watumishi wa Mungu, amina. Amina watumishi wa Mungu. Asante. Biblia inasema, ninazungumza na wewe Upendo. Hii Biblia inazungumza kwa habari yako Upendo. Ni kwamba safari ya miaka 18 sio safari ndogo. Kwa habari ya kawaida ni kwamba mtu huyu ameshakuwa mtu mzima, ametoka katika hali ya utoto, sasa ni mtu mzima, si ndio? Haleluya. Amepita milima na mabonde, amekutana na miinuko na hali mbalimbali. Amina. Sasa leo Amefika hatua anataka kumtukuza Mungu. Sasa tunamwona mtumishi wa Mungu mmoja hapa ambaye pia Mungu alikuwa amemtendea mema, anaitwa Yabesi. Na Mungu alipokuwa amemtendea mema akasimama na kusema ninakushukuru Mungu, na akatamka maneno ya baraka kwamba anastahili sifa na heshima ni Mungu peke yake. Upendo hujasimama tu, bali unamrudishia Mungu sifa na utukufu. Wengi ulianza kuimba pamoja nao, wengine walianguka, lakini wengine hawakuendelea na safari. Lakini wewe unastahili pongezi, na Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza wewe na familia yako. Makofi na vigelegele wana wa Mungu. Makofi na vigelegele wana wa Mungu. Biblia inasema palipo wawili watatu, nami nipo katikati yao. Ninaamini Mungu yuko katikati yetu. Kila tunalolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kusoma maandiko yanasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Naomba niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kwa habari ya huyu Yabesi ya kwamba baada ya kuona neema ya Mungu akamlingana Bwana. Tendo unalolifanya ni kumlingana Bwana. Tuwepo wawili, tuwepo watatu, wawepo wanne, tendo linalotendeka ni kwa ajili ya kumlingana Bwana, kwamba pasipo wewe Ebeneza, hali hii nisingeifikia, hatua hii nisingeifikia. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu nataka kutufanye kwa moyo. Lakini pia niwatie moyo watumishi wa Mungu mnaotumika kwenye kanisa hili, songeni mbele, tumikieni Mungu mkijua yupo. Ukigoma kumtumikia mahali hapa, kwingine wanamtumikia. Ukigoma kumtumikia hapa, kuna mahali pengine wanamtumikia. Utasema tuliitwa wengi, lakini je, wewe utakuwa ni miongoni mwa wale wateule? Biblia inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Uwepo miongoni mwa wale wachache wateule ambao Kristo amewaita. Ni nyakati ngumu, ukijua ni ngumu. Ninatoa mfano huu mara nyingi kanisani kwetu. Ninasema hivi, shule inakuwa na wanafunzi wengi, lakini ikifika jioni kengele inapogongwa, kila mwanafunzi anaenda nyumbani kwao. Wakati kengele inagongwa kwenye familia yako, utaenda nyumbani kwenu kwa Mungu wako au utabaki? Usijifariji kwa kuwa na kanisa zuri, kwa kuwa na heshima mtaani, kwa kuwa na heshima kwenye umoja wa kina mama au kwa vijana. Usijifariji mpendwa, hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni. Yesu anasema katika Yohana, mimi ndimi njia kuu. Haleluya. Mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Haleluya. Jamani, kama mnanikasirikia hivi Kama mnanikasirikia hivi
Hapana.
Ni lazima tusimame tukijua Yesu ndiye njia. Haleluya.
Amen.
Wengine tumeaga tunakuja kwenye kongamano au tumekuja kwenye maadhimisho, lakini kichwani mwetu tuna appointment zingine. Futa hizo appointment.
Kwa jina la
Futa hizo appointment. Njoo kwenye huduma, mtumikie Mungu ukiwa umerudi na kitu, ukiwa umerudi na amani, ukiwa umerudi umejifunza jambo. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni kama Yabesi kwamba Mungu, afya hii ni kwa neema yako, uzima huu ni kwa neema yako, niwe na vingi au niwe na vichache, ni kwa neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Upendo, songa mbele, songa mbele. Wana wa Mungu, waimbaji, watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali, songeni mbele. Lakini hakikisha unaposonga mbele wakati una tiketi mkononi. Usiisahau. Ukiisahau unaachwa na basi. Usiisahau tiketi. Tutacheza hapa, tutaimba hapa, tutasifiwa hapa, lakini hatujui parapanda itaita saa ngapi. Kuna magonjwa ya kudondoka tu. Haleluya. Kuna wengine wanapanda mabasi kesho hawapo. Kuna wengine wanapanda pikipiki kesho hawapo. Haleluya. Hakikisha una tiketi muda wote mkononi. Ukikosana na Mungu, dawa ni moja. Nenda kwa Mungu kaombe toba. Kaombe toba, kaombe rehema. Wapo watumishi wa Mungu wataweka mikono juu yako na utakuwa salama. Niseme Mungu wa mbinguni akutunze, akutunze zaidi ya Yabesi, akutunze zaidi ya Ibrahimu, akupe neema ya Isaka, Yakobo. Haleluya, kanisa la Mungu. Pakipatikana wawili watatu wanaosema mimi nitasimama ili Mungu tu atukuzwe, Mungu mbinguni anafurahi wewe Mungu mbinguni anafurahi. Mungu mbinguni anafurahi. Hata ukisema tulienda kwa upendo, tulijua tutakuta watu wamejaa, waliojaa ni wewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Waliokusudiwa ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusema hayo, ninaomba nimruhusu mgeni rasmi sasa aweze kusema machache na hatimaye tuzindue kalenda na tupate kuuziana kalenda. Watumishi wa Mungu, naomba jiandae, tumsupport mwenzetu. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Hivyo nafikiri hizi kununua mtu mmoja zote haiwezekani. Si ni kusapoti tu. Biblia inasema fedha na dhahabu na vyote vijazavyo nchi ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Sasa wewe unabania bania wakati tukio hili limekukuta. Endelea kubania. Haleluya. Haleluya. Mungu akubariki sana. Karibu mgeni rasmi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ametupendelea tuweze kufika mahali hapa, lakini pia kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku maalum ambayo mtumishi wa Mungu Upendo ameiandaa kwa ajili ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kibali na tunanyenyekea sana kukanyaga kwenye madhabahu hii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nina heshima kubwa, nadhani mume wangu huyu ni mume wangu kwa wale wanaonifahamu. Tupo Kigamboni pale tunamtumikia Mungu. Kwa majina anaitwa Sarafina au Pastor Sarafina, na nipo safarini hapa naelekea Mwakaleli na saa 1 inatakiwa niondoke. Kwa ninamshukuru Mungu pia, na tulikuwa tunawasiliana, kwa mazingira yangu ni magumu sana au yetu yalikuwa ni magumu. Amina.
Ndiyo.
Lakini kwa dakika hii chache, kwa sababu tunaheshimu kazi ya Mungu na tunaheshimu madhabahu ya Mungu, tusingeweza kupita tu. Kwa kweli inawezekana hata Mwakaleli tusingefika. Haleluya.
Ndiyo.
Basi tunamshukuru Mungu, tutaenda kuzindua hizi kalenda. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu nadhani anatufahamu vema. Sisi ni watu ambao tunategemea madhabahu kwa kweli, na sio vile unavyotegemea. Sisi ni wadogo sana. Haleluya. Lakini ni heshima tu ambayo jina letu limetajwa tuweze kufika jioni ya leo.
Amina. Piga makofi na vigelegele.
Nilitegemea nitapitiliza, kwa hiyo sadaka yangu nikawa nimeweka kwenye bahasha, na kwa sababu namheshimu sana, naheshimu sana madhabahu, na hatupendi kuahidi kitu ambacho kitakuwa tofauti. Kama ni 100 tujue kuna 100, kama 500 tunajua kuna 500. Haleluya. Sisi kama familia tutaizindua kalenda hii kwa shilingi 150,000.
Amina. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Amina.
Amina. Kwa 150,000, lakini pale tunatoa kiasi cha 100,000, lakini nitakapokuwa nimemaliza mizunguko yangu huko ninakoenda, nadhani nitaiwakilisha mapema kabla ya mwezi huu kuisha.
Mama, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madeni ni dhambi. Madeni ni dhambi. Kwa ninaomba kabla hujaondoka hapa umemalizana na pendo. Wewe kama kwenye mkutano uendi, tutabaki wote. Haleluya. Amen.
Piga makofi na vigelegele. Wewe usifanye mchezo na mama. Lakini sasa baba mchungaji na mama Pastor Sarafina. Kantu hilipo kuti uno nani? Sasa 150,000. Unaonaje tukikamilisha tu iwe tu 200,000? Nani? Shida ya Bwana Yesu tunalili la tufana tu la tano. Mwana chura uju MC 50,000 uju.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba pastor.
Ninaomba sasa tupate hiyo 200,000 haraka iwezekanavyo, kwa sababu mimi siko peke yangu humu ndani.
Amina baba. Kweli.
Haleluya.
Amina baba.
Ninaomba ambao tutashirikiana hapa, Sitakagi watu wa mkopo mimi.
Kweli baba.
Yaani na changamoto.
Kabisa.
Yaani ninaomba tusaidiane kumtia moyo mwenzetu. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Haya, sasa ninaomba Ipiana uje hapa. Wewe ndo ninayekufahamu.
Piga makofi na vigelegele kwa Ipiana.
Uje hapa.
Ipiana.
Aliyekwambia unifahamu nani?
Kuja mbele.
Ndiyo baba. Shika hii tunaomba hela. Tunaomba hela. Tutachukua kifungo cha shati. Mtumishi wa Mungu, mbona unaniaga? Akina mama naomba msogee hapa ambao wanataka kumsupport mwenzetu tuweze ku karibu mgeni rasmi, sogea tena. Ubarikiwe sana. Asante mama.
Piga makofi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic.
Na nipe maiki baba.
Atuambie hapo za sasa hivi hizi. Za kutuma hata kwenye Tigo Pesa.
Tunamsapoti baba ifike 200,000.
Amen. Nitainunua kwa 10,000.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mgeni rasmi anainunua kwa 10,000.
Tayari tuna 160,000 baba.
Asante. Mama, mama waliokaa mbele unajua wamebarikiwa sana.
Tafuta 40,000.
Naomba nishuke shuke kwa hapa. Diwani wetu mbunge, hebu tupatie mic mbunge.
Huyu ni mheshimiwa mbunge. Karibu mheshimiwa, tupatie hiyo hela.
Mpate.
Tunahitaji keshi baba, kupege.
Nachukua kabisa. Subiri kwanza nianze na asante, tunaomba naomba tusaidie kuchukua.
Haleluya.
Barikiwe.
Ngoja na mimi nibariki kwa sababu mtumishi pekee namfahamu.
Amen.
Tunakutana sehemu fulani.
Ubarikiwe sana.
Mungu akubariki.
Amen.
20,000 cash. Ndio.
Jamani, naomba tumpigie Bwana Yesu makofi mengi.
10,000 imekuja kwa mgeni rasmi ili tuhesabu.
Tunaomba tupokee hiyo hela. Kama ni ya kutuma kwenye Tigo Pesa tutumie. Tutumie. Taja namba Pendo.
Ili atuambie
Taja namba hapo, mfuate pale, taja namba. Na hapo uje utaje namba. Ehe.
tulizoshika tayari tuna 170,000.
Hizi hapa.
Baba, kuna 150,000 aliyoweka mama, kuna hiyo 20,000.
Haya, asante.
Asante. Kuna mtu anaandika tunahitaji mtoto baadaye.
Hapa watumishi wa Mungu kwa moyo wa kupenda.
Tuna 170,000.
Watumishi wa Mungu, mbona mnaangalia kulia?
Bado Mnyakyusa mbunifu hajatoa hela baba, ameshika kalenda.
Wewe atatoa. Ongea naye vizuri.
Kumbe
Watumishi wa Mungu, asante, barikiwe sana baba. Asante. Hapo watumishi wa Mungu, barikiwe sana wana wa Mungu. Tumsupport mwenzetu. Hizi kalenda chache sana. Mwingine hapo.
hii hela leo
Napokea, napokea. Njoo uchukue hela huku. Nani?
baba.
Hamna shemasi wetu hapa.
Ngoja nikatamika mkono baba.
Njoo uchukue hela kwa mama hapa. Chukua hela kwa mama hapa.
Baba.
Asante sana.
Na umempa mtoto.
Hii hapa.
Ubarikiwe baba.
150,000. Chukua pale kwa mama. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, barikiwa na Bwana. Barikiwa kuliko wanawake wote.
Amebarikiwa wewe.
Jehova Tsidkenu, Mungu wetu utupendaye, umetusaidia sana. Nikushukuru kwa ajili ya ratiba hii ambayo ilikuwepo katika kalenda yako ya kimbingu. Nikushukuru kwa ajili ya mchungaji Joshua pamoja na mke wake.
Ndio.
Tazama Bwana, wale madereva watakaohusika naja kuizamisha ardhi ya Tanzania.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakusemesha ewe ardhi, ninakusemesha ewe nchi ya Tanzania.
Jina la Yesu.
Wewe umeandika taarifa zote, najua umesikia habari hizi ya kwamba wanaenda kuharibu kazi zako.
Yes.
Ninabatilisha hayo makusudi yako katika jina kuu lipitalo majina yote. Baba, ninaalika jeshi la kimbingu likiongozwa na malaika Gabrieli, likiongozwa na malaika wa safari Rafaeli, likiongozwa pamoja na malaika wa taarifa njema Gabrieli, katika jina la Yesu Kristo, na wazamisha watumishi wako hao mikononi mwako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Jina la Yesu.
Enenda pamoja nao Bwana, na kazi wanaoiendea.
Yes.
Na Bwana kawarudishe salama salimini kwa ajili ya utukufu wako. Ninasimama kinyume na roho za visasi, roho za malipizi na roho za mapatilizo, kuanzia nyumbani kwake, kwa watoto wake, hata kwa ajili ya kanisa, katika jina lako Yesu Kristo.
Yes.
Neema yako Bwana na damu yako Yesu inayetembea na watoto wako ikatembee pamoja nao kwa utukufu wa jina lako, nikiomba na kuamini. Amen.
Amina.
Hakika tukio la leo lilikuwa tukio la baraka sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Upendo, na tumebarikiwa sana, na siku ya leo ilikuwa ni siku nzuri sana ambayo ni amazing. Nimebarikiwa sana na Upendo na idea hii. Kwa kweli Mungu akubariki.
Yesu asifiwe.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ninawashukuru sana Mchungaji Joshua pamoja na mke wake. Ninashukuru sana kwa kuweza kufika katika tukio langu hili, kwa sababu wageni wengi huwa ni watu wa kuahidi tu lakini hawafiki. Lakini ninawashukuru sana ninyi kwa kuweza kufika, mmeweza kutimiza kile ambacho mlikuwa mmeniahidi. Kwa kweli sina la kusema ila Mungu awabariki sana sana sana. Mungu awabariki sana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ipiana Mwasengo almaarufu Mnyakyusa Mbunifu. Nilikuwa kwenye tamasha la dada yangu Upendo, kwa kumshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 18 ya huduma. Kwa kweli ilikuwa ni sherehe nzuri, tukio kubwa la kimataifa lilifana. Nimeimba na nimeimba tena, kwa kweli palichangamka. Wewe uliyekosa umekosa kitu kizuri sana kwa hii tukio. Karibu sana Mbeya, Mnyakyusa Mbunifu na karibisha Mbeya. Karibu sana. Mimi ndo mtaalamu wa kutengeneza viungo vya vyakula. Naelimisha watu kupika sio kuchemsha. Mwanamke ni kupika sio kuchemsha. Utofautishe chai na maji ya kuoga bwana. Wewe
Upande wangu nashukuru sana kwa shukrani hii, ibada ya shukrani kwa mama yangu huyu hapa Upendo Sanga. Ni jambo kubwa sana alilofanya. Kwanza Mungu ambariki. Ni jambo zuri sana. Namtukuza Mungu leo, kesho na mpaka pale Mungu ambapo atakapomchukua. Kwa hiyo mimi ni mshukuru sana. Lakini la pili, anakutangazia anauza kalenda hii hapa. Hii kalenda inaweza kukusaidia mambo mengi, kufuatilia ameanzia wapi.
Yes, mpendwa wangu mtazamaji wa P.C.E.A Online TV, kama mnavyoona mambo huku ni moto, mambo ni fire. Tulikuwa hapa Virusi, kanisa la Ushindi hapa Ubungo External. Sikiza nikwambie, Mungu anakupenda, anakuhitaji. Kusapotiana kama hivi ni vizuri sana. Kama hivyo unavyoona tulikuwa hapa. Wewe unayetufuatilia kwenye online hii, endelea kutufuatilia kwa sababu Mungu anakupenda na kuhitaji. Tulikuwa na waimbaji wengi ambao walikuja kwenye ibada ya shukrani ya mtumishi wa Mungu Upendo Sanga. Tulikuwa na Shining Band, tulikuwa na Yes Lord Choir, tulikuwa na waimbaji wengi mbalimbali hapa kanisa la External Maisha ya Ushindi Ubungo kwa mtumishi wa Mungu anaitwa John Saidi Baganyeka. Tunamwona mtumishi wa Mungu mwenyeji huyu hapa John Saidi Baganyeka. Tulikuwa hapa kwenye kanisa lake. Mungu akubariki, akutunze, endelea kutufuatilia, yajayo yanafurahisha. Bye bye. La Upendo limeenda lijaenda? Limeenda lijaenda? Tunaye
na tunatamba naye.
Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, leo tulikuwepo kanisa la Maisha ya Ushindi. Na tukio kubwa la ibada ya kumshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Upendo Sanga, punga mkono namna hii, ambaye tulikuja kumsindikiza leo. Tulikuwa waimbaji wengi mno, wengine wameishaondoka, lakini nini tunafanya? Tumekuja kumsapoti mwenzetu kwa sababu hiyo ndio kazi tuliyoitiwa. Waimbaji wa Tanzania tumeamua sasa kusapotiana. Hatuna wafadhili, wafadhili ni sisi wenyewe. Ndio maana leo tumekuja kumsapoti mwenzetu mtumishi wa Mungu Upendo Sanga. Kwa hiyo tunakuhamasisha wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye upo Tanzania, hebu ukisikia jambo la mwenzio jiunge na wenye, ili unapanda siku nyingine utavuna. Mungu akubariki sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Family ambaye alikuwepo kwa ajili ya kutuongoza kwenye picha na video. Mungu akubariki sana mtumishi nyuma ya kamera, tunakupenda sana. Upendo amebarikiwa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu. Naitwa Dr. Wema Chamshama.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Upendo Sanga, ni mtumishi mwenzangu katika kazi ya Mungu kwenye huduma ya uimbaji, na nampongeza sana kwa kumtumikia Mungu vizuri kwa uaminifu kwa muda wote wa miaka 18. Sio safari rahisi, lakini amekuwa mwaminifu kwa Mungu, akimtumikia Mungu kila mahali alipojaliwa kufika, kuhubiri Injili, kuimba bila kujali mazingira. Mimi nampongeza sana na mwambia kwamba aendelee mbele, kwa sababu safari ya Mungu bado, yani bado sisi tunaendelea, hatukati tamaa, hata kwenye mazingira magumu bado endelea mbele, Mungu atakufikisha mbali sana. Yani bado na safari nzuri sana ya Mungu atakuwezesha, utafika pale ambapo ndoto yako inatamani kufika, na Mungu akubariki. Na wafurahi waimbaji wa nyimbo za Injili sana, na wale wote waliomtia Upendo moyo tangu kipindi anaanza huduma mpaka leo. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Tutiane moyo kwenye kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ngumu, inahitaji kutiana moyo sana, na Mungu awabariki na wapenda sana.
Amen.
Amen.
Tunakupenda pia dada yetu mzuri, hata
Amen.
Amina.
usipoga mwaka mzima huwezi kuchuja.
Tulikuwa na kalenda pia ambazo tumeziuza leo, tutaendelea kuziuza. Karibu ukitaka kalenda ya mtumishi wa Mungu Upendo, shilingi 10,000 tu.